E bwana, mimi nikipata bilioni 1, cha kwanza nitaenda Dubai, tafuta hoteli moja hivi ya kifahari, nakaa hapo naangalia, afu ndaenda kutafuta mechi kubwa, moja England, moja Hispania, moja Ufaransa. Bilioni 1 pap, cha kwanza kabisa kinakuja kwenye kichwa chako kitu gani?
Bwana, hizo unajua ni pesa nyingi sana. Kwanza hata kwenye ndoto zangu zenyewe sijawahi kufikiria kama tapata hiyo pesa, lakini mfano ikija bilioni 1 sasa hivi, bilioni 1 pap.
Pap,
Kwanza nitafanya kitu kwanza kijijini kwangu pale. Nitafanya kijiji kwangu Tanga, Muheza.
kijiko ni wapi?
Ya, nitafanya kitu kikubwa sana pale kijijini kwangu ili watu wajue kumbe Mzize, watu kwanza vitu vingi sana wanaokunywa watakunywa.
Watu watalewa sana.
Yani burudani zote zitakuwepo siku hiyo. Ya, kwa sababu hiyo pesa bwana.
Umewahi kufanya kazi gani ukiwa kijana mdogo wakati unatafuta maisha?
Mimi nishaifanya kazi za ujenzi, saidi ya fundi, nishaifanya kazi ya bodaboda.
Bodaboda?
Vitu vyetu vile.
Ushawahi kudhulumiwa kwenye bodaboda?
Kudhulumiwa, nishai kudhulumiwa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa unajua kuna wale kwenye bodaboda wapo wahuni pia ambao hawana pesa na wanapanda bodaboda yako vile vile. Kwa hiyo kuna zile sehemu wanakaa maaskari. Sawa, sasa sisi kama bodaboda tunaogopa yani kwenda sehemu hizo. Kwa hiyo nilipofika pale yule abiria nimembeba, nilipofika pale akasema bwana simama hapa fu nisubiri. Afu yeye akaingia chocho katembea. Sasa wewe ile sehemu si unaogopa?
Maskani.
Kwa hiyo lazima ukimbie ukatafute sehemu iweke chombo yako alafu ufanyaje?
Nanili.
Urudi pale ili umwangalie. Kwa hiyo jamaa hakutokea tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinikuta na pesa sikuipata tena, nilidhulumiwa.
Lakini baada ya hapo mapambano ya maisha yalienda tu fresh.
Ya fresh mapambano. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Sio mimi, watu wengi tu wanadhulumiwa sana. Tena mimi nilidhulumiwa bei ndogo. Kuna watu wanadhulumiwa bei kubwa sana.
Wewe ulishawahi kuingizwa mjini hapa? Yaani
Kwa Dar es Salaam? Hapana.
Hujawahi kudanganywa, hujawahi kutapeliwa?
Sijawahi kudanganywa. Sijawahi.
Kweli?
Sijawahi kutapeliwa.
Wewe unaamini shilingi 500 au 1000 inaweza kubadilisha maisha ya mtu?
Yeah.
Kweli?
Kwa sasa hivi shilingi 500 inaweza kubadilisha maisha ya mtu.
Ukajikuta umekuwa bilionea.
Ukajikuta umekuwa bilionea.
E bwana, Mzize akudanganyi, shilingi 1000 au shilingi 500 inaweza kubadilisha maisha yako kupitia SportPesa. Kumbuka shilingi 1000 unaweza ukacheza jackpot ya bilioni 1 ambayo nimemuuliza kijana amechanganyikiwa, hajui ataifanyia nini. Sasa baada ya kama mwaka nitakutafuta tena vile vile bilioni 1 unaweza, mpaka sasa hujanijibu swali langu.
Bwana hiyo sijawahi kufikiria kwanza.
Bilioni 1. Kweli?
Sijawahi.